Kalaboko, uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Kocha bwana, taarifa ndio imeshatoka kwamba dabi ile ambayo iliyotambawa tarehe 15 Juni ndiyo inachezwa sasa. Lakini Young Africans nao wamegomea mchezo huo kwa kuandika barua kubwa, lakini ndani yake nitaelezea vitu vitatu vya msingi ambavyo wamevisema: dhuluma, uonevu. Hivyo ndo vitu ambavyo wamevisema. Wanasema wapo kwa ajili ya kukomesha vitendo hivyo na hawatocheza hiyo dabi. Haya yote yanaleta sura gani kwenye tasnia ya mpira wa Tanzania?
Hayo ni madai tu kwa upande wa Young Africans, lakini bodi ya ligi wanatumia kanuni kukwepa wajibu. Msingi wa malalamiko walio wamewapa Young Africans bodi ya ligi, namna yalivyopokelewa na yalivyoshughulikiwa na bodi ya ligi na namna yalivyopokelewa kama malalamiko na TFF, inaonekana kati kuna shida ya kutokuaminiana. Kwa mfano, malalamiko ya Yanga msingi wake mkubwa ni kwa nini mechi ya tarehe 8 iliahirishwa, mechi namba 184. Kwa nini imeahirishwa? Kwa nini haikuchezwa? Kwa kanuni ipi? Hilo ndio lilikuwa swali. Acha mambo ya kutokuwa imani na bodi ya ligi, acha mambo ya kurudishiwa thamani ya mechi. Kwa nini haikuahirishwa? Lakini katika majibu ya bodi ya ligi, Yanga hawakuridhika nayo na wakailalamikia bodi ya ligi na kwamba hawana imani nayo kupitia majibu ambayo wamejibu, wakidhani watawapeleka TFF.
Ndio.
TFF tunakumbusha tena, rais wa mpira wa nchi alipuuza madai ya Yanga na malalamiko ya Yanga, na haya tunayoona ni matunda ya kupuuzana. Akapuuza. Baada ya kupuuza, Yanga wakaona sasa twende mbele kasi. Walivyoenda kasi, wakapewa maelekezo, rudini mkaanzie mchakato wenu wa ndani ili tujue mmeshindwana, ili muje huku.
Ndio.
Kinyume na hilo, sisi hatujui pa kuanzia. Ndio taarifa imetoka kasi kwamba wame withdraw, ondoeni ile shauri, hatuwezi kulisikiliza, rudini mwanze. Wanarudisha kuanza shauri. Taarifa ya bodi ya ligi ya siku ya Ijumaa tarehe 1 imetoka, imesimamia kwenye mgogoro. Ndio sehemu ya maamuzi ya bodi ya ligi. Eneo gani? Ukitaja mechi utaipangia tarehe. Hayo ndio mgogoro wa Yanga ambao hautaki, wanachotaka wao. Mechi ile iliahirishwaje? Kama mechi imeahirishwa sisi hatujui, sio dhuluma? Au ndio Young Africans dhidi ya bodi ya ligi?
Hiyo ndo tafsiri ya dhuluma kwenye ile barua.
Dhuluma kwa Young Africans, uonevu kwa Young Africans, kwa sababu mechi imeahirishwa kupitia kanuni ipi? Ndio maswali yao. Na mbaya zaidi, hawakuwahi kukaa kujadili hilo. Ni kwa sababu Yanga walipeleka shauri kasi, sasa wamerudishwa. Kwa hiyo kwa hekima na busara nilitegemea baada ya maelekezo ya kasi bodi ya ligi wangetulia tu waone watakuja kufaili kesi tuendelee. Lakini baada ya maelekezo ya kasi bodi ya ligi wakaona wamepata ushindi, wakasimamia agizo lao kwamba mechi itachezwa. Sasa mechi kuchezwa sio tatizo. Tatizo mechi ya tarehe 8 iliahirishwaje? Kwa kanuni ipi?
Ndio.
Hoja sio kucheza mechi. Hoja mechi ya tarehe 8 iliahirishwaje? Ndio nikasema ukija mbali, bodi ya ligi wanatumia kanuni kukwepa wajibu wao. Wajibu wao wa kwanza walete majibu ya mechi ya tarehe 8. Na utakumbuka walisema wanafanya uchunguzi sababu zilizopelekea mechi iahirishwe.
Ndio.
Alafu watatoa taarifa kila mtu ajue. Huo uchunguzi umeisha? Kama hujaisha, maamuzi mengine ya mechi mengine yanatoka wapi? Na kwa nini uchelewe? Kwa sababu kama kila kitu mechi haikuchezwa kila mtu anajua, sababu walizosema wao si zipo, wamechunguza hawajachunguza, kwa nini hawataki kumaliza? Tafsiri yake ni kwamba viongozi wetu wanataka tutekeleze wajibu wakiwa hawawezi kutimiza kanuni. Sasa hivi wametafuta kipengele ambacho kitawabana Young Africans kwamba hawajapeleka timu uwanjani hiyo tarehe 15 waliopanga. Lakini wameshindwa kujibu maswali, kwa nini tarehe 8 mechi haikuchezwa na waliahirisha kupitia kipengele gani? Kwa kanuni ipi? Sasa huku ni kukwepa wajibu kupitia kanuni. Lakini tunarudi kwa maslahi ya mpira wetu, sio Young Africans wala nani. Hawa watu kama hawawezi kusikilizana, nani atawasikiliza? Hawa watu kama hawawezi kukaa meza moja, nani atawakalisha? Ifike muda tukubali tuzungumze mpira wetu kwa minajili ya haki, sio ushabiki. Ukisema nani ana haki hapa, tuulizane mechi ilivunjwa katika kanuni ipi? Kama ipo, mbona ikai mkasema mkakubaliana? Na kama kweli kuna haki, si mkae msikilizane. Huwezi kutafuta haki ukitaka kukaa na mtu meza moja. Huyu amehangaika kaenda huko karudishwa, msubirini aje. Kabla hajaja mmeendelea kusimamia mgogoro wenu. Kitendo cha taarifa ya Ijumaa ya bodi ya ligi ni kuendelea kusimamia mgogoro. Hiki kilichotoka jana mbona ni maagizo ya taarifa ya Ijumaa? Sababu taarifa ya Ijumaa ilisema kwamba Yanga Africa, bodi ya ligi wataipangia mechi tarehe nyingine. Yanga baada ya kuona vile kwamba sisi tunachoomba tutafsiriwe mechi itachezaje, bado wamesimamia msimamo, basi hatuna imani nao, liwalo na liwe. Hatuwezi kuendelea kuwa wakiwa kwenye kusaka haki. Yanga uamuzi wao ni kutokutaka kuwa wakiwa kwenye kusaka haki.
Yanga hawataki kuwa wakiwa wakati wanasaka haki. Ni bora ujulikane umepoteza. Na msingi wa haki watu wajue, loser lose all, winner take all. Kama nimepoteza nipoteze, kama nikishinda nishinde. Sasa kupanga tarehe ya ligi ni kuendeleza mgogoro na Young Africans, kwa sababu Young Africans wanapigia kelele mchezo huu uliahirishwa kwa sababu gani? Na kwa nini hawataki kusikiliza? Sasa tunajiuliza, viongozi wetu wapo kwa ajili ya kufanya maamuzi, sio kusikilizana? Na ndio msingi wa mpira wetu. Unajua viongozi wa mpira katika nchi yetu wanapatikana katika njia zenye migogoro mara nyingi. Viongozi wa mpira katika nchi yetu hawawezi kupokea mgongano wa fikra, mawazo tofauti hawayapokei. Sisi tulidhani wangekaa wasikilizane. Sasa hivi wamechukua upande na linachukuliwa hili jambo kama Yanga na Simba ndo wanagombana, na bodi wanadhani watapata ushindi. Mimi nakueleza hili jambo likiisha kama ambavyo limepangwa, tuna viongozi wa mpira hawezi kuwa viongozi wa mpira wa nchi.
Hawezi kuwa viongozi.
Si tumesimamia tuone hiyo tarehe 10 na ngapi hiyo ambayo labda itachezwa, japo nadhani kuna watu sasa limewaumiza hili, wanaweza wakawaita wakawashauri. Rais Karia aliikuta TFF, Hersi aliikuta Young Africans, ilikuwa na viongozi kama hawa.
Ndio.
Huko zamani kulikuwa kuna mzee Msola na alikuwa nani, kwa kuna Fati wakati huo wanatajwa marehemu sasa hivi zamani huko. Hizi taasisi hawajawa kiongozi wa kafu bila kupitia huku chini, na hatuwezi kupima uhodari wake kama hawezi kumaliza huu mgogoro. Wao hizi taasisi wamezikuta, wataziacha. Tutawapima uweredi wao wa kumaliza mgogoro. Hili linaloendelea, hawa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi vitu havifanyiki kwenye ofisi za TFF. Wanaoathirika ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayolindwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hamna mtu anayekubali mgogoro huu usiokuwa na tija ambao huwezi kumalizwa kwa maelewano kupitia kanuni walizojiwekea. Kwa hiyo mimi nasema hawa watasaidiwa kumaliza mgogoro, ima wakiwa wanataka ama hawataki. Wao wasimamie na mgongano wao, kwa sababu sasa hivi kinachoendelea ni mgongano wa Young Africans na bodi ya ligi. Sasa waende na mgongano wao, waendelee kujiona kila mtu yuko sahihi, lakini watasaidiwa kuwa sahihi. Wafike hatua wasimamishe hiyo mechi, hawa watasaidiwa kuwa sahihi.
Yaani mechi isimamishwe.
Unayecheka leo utanuna kesho. Hawa wote watasaidiwa kuwa sahihi, na wakisaidiwa kuwa sahihi tutaona, kwa sababu hatumpimi kiongozi bila kuangalia misukosuko anayopitia. Watu gani hawa hawezi kukaa chini wakamaliza? Watu gani hawa wanashindwa kusikilizana? Watu gani hawa wanaogopana? Watu gani hawa wanapenda kushikwa mabega? Alafu tukisema watu wanaangaliwa. Kwa nini tuanze kuwashangilia viongozi baada warudi wa unusuru mpira wetu? Mechi ya dabi Yanga unataka kuniambia ukikaa chini hawezi kucheza mechi ya dabi wale? Hawa wazee wanaogopa nini? Bodi ya ligi sio chombo huru, ndio maana tumefikia huku. Bodi ya ligi wamewekwa na watu. Pengine ndio maana tumefikia huku. Kama wapo kwa maslahi ya mpira, wanaogopa nini Young Africans Club ambayo iko kwa ajili ya mpira? Rais wa mpira, shida iko kwenye vilabu, shida ipo kwenye taasisi anayoisimamia. Bodi ya ligi ni chombo cha TFF. Hii inaleta sura gani? Hawa viongozi tuko nao hapa, wao nani ambao wanaweza kushindwa kukaa wakafanya mpira unaopendwa? Nani atakuja kuwekeza kwenye mpira wa namna hii? Vurugu zimeanza kuwa hivi. Tuna shida ya kupanga matokeo, tuna shida hata uwezo wa kusikiliza matatizo. Kwa hiyo tunasimamiwa na viongozi wa mpira ambao wana matatizo tu. Leo utasema maendeleo ya mpira yameletwa na mtu, maendeleo ya mpira yameletwa na mtu. Sera za serikali tunaziacha wapi? Mama anajenga maviwanja, Watanzania wanaocheza mpira. Kuna kiongozi wa mpira anaenda kumuomba mzazi ampeleke mtoto wake acheze mpira. Lazima tuzungumze mpira katika uwanja mpana. Lazima hawa viongozi wetu wasikwepe kuwajibika kwa kutumia kanuni, na lazima waambiwe tuache uyanga usimba kwenye hoja. Hoja ni kunusuru mpira wetu, kuepusha na mgogoro. Shabiria wewe, shangilia wewe shabiki wa Simba. Yanga akiwa hayupo utacheza na nani ufurahi? Mtani wako atakuwa nani? Namungo.
Kwenda akawa.
Au ndio mtajipangia matokeo mechi za ligi imeanza, timu zote ushindi wote wenu? Ni unafiki. Bodi ya ligi wako sawa sawa. Nani kawaambia Kasim tukashinda kesi? Yanga wako sawa sawa. Nani kakwambia Yanga wamesikilizwa? Nani kakwambia Yanga wakisikilizwa watashinda? Wakasikilizane.
Mkalaboko, hapo hapo kwenye swala la kasi, baadhi ya wajumbe wa bodi wa Young Africans hususan Alex Ngai Alisikika akisema kwamba hawajapokea majibu yote ya CAS, wanasema kuna vipengele ambavyo vimekeukwa kwa CAS. Yanga wanakushtaki CAS licha ya kuwa bado hawaamini majibu ya CAS. Hii inakuwaje?
Kwanza barua ya CAS umeiona? Taarifa ya Yanga imesemaje kuhusu CAS? Maana tusitafute maneno bwana.
Achana na Young Africans, namzungumzia mjumbe kama mjumbe.
Hatuwezi kumsikiliza mjumbe, tunaangalia taarifa ya kamati tendaji. Mjumbe ni nani? Yaani mjumbe aongee mambo ambayo sio maamuzi ya taasisi. Taarifa ya Young Africans tumeisikia wote. Imesemaje? Ndio taarifa ambayo imepokea kutoka CAS.
Ni mmoja kati ya wawakilishi ambao wanahusika kwenye vikao vya bodi vya Young Africans, Alex Ngai.
Anaongea maneno yake ama sasa sisi tusikilize kauli ya Ngai, tusikilize kauli ya Young Africans. Kwa sababu tunajadili taarifa ya Young Africans. Sasa tusikilize kauli za Ngai nje ya taarifa ya Young Africans. Maana hoja kwenye kikao au tunaangalia maamuzi ya kikao.
Maamuzi ya kikao.
Sasa mbona unataka tujadili hoja ya mtu?
Tuende kwenye maamuzi ya kikao hapo hapo. Kuna usemekano kwamba Young Africans wametoka tena kwenye masuala ya CAS, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameondoka huko. Wamerejea katika serikali kuu kupeleka maombi yao. Wamepeleka barua yenye nakala 178 zikieleza ukiwa na shahidi na video wa picha katika hizo barua kwenda kuomba mustakabali wa timu shindwa. Sasa hivi imeenda kwa serikali. Kwako unazungumziaje?
Kwanza tukumbuke TFF imesajiliwa kwa sheria ya serikali. Young Africans wote wanapitia BMT kwa sheria ya serikali. Huyo ndio baba yao. Huku ndo kuna shughuli zao. Wewe babako na mamako si wapo? Ila ukienda shuleni kuna taratibu za shule. Sasa mkivurugana shuleni kuna wakati unarudi nyumbani wanaokulipia ada uambie, bwana kule kumeshindikana. Kwa pengine wakikaa na walimu na vitu vikaenda sawa sawa. Baba ni serikali. Wanapokwenda kulalamika serikalini baada ya kuona huko hakuna maelewano, serikali hatoingilia, atawashauri. Ndio maana nasema sikutegemea kwa namna ambavyo nadhani ukimpa mtu uongozi anajua anawajibikaje kwa watu. Sikutegemea kwamba kote huku Yanga wangefika wakati tunazo kamati za kuweza kusikiliza, za usuluhishi. Shida hapa watu hawapendi kulalamikiwa. Shida ya bodi ya ligi na TFF akiwemo Rais Karia, nafikiri mnamuona mpaka kwenye mahojiano wakati mwingine, hapendi kuulizwa maswali, hawapendi kulalamikiwa. Ukiwalalamikia unawafuatafuata, wewe ni mkorofi. Shida ya viongozi wetu wa mpira wa nchi, hawapendi kulalamikiwa, hawapendi mawazo tofauti. Kwa ukileta mawazo tofauti, wewe ni mkorofi mbaya sana, kiburi, unatukwamisha. Ndio tatizo lilipotufikisha.
Lakini
Kama ungekuwa unakubali kulalamikiwa, yale malalamiko mkisikilizana, kwani lazima waliolalamika washinde?
hapana.
Sasa mbona hawataki kusikilizana? Kila mtu anaendelea kumlaumu mwenzake. Huyu tu kaambiwa tu bwana, watu wamesema huko wajiuzuru, wajiuzuru na wana madudu. Sasa ni mtu ambaye hivi wewe umnyime mtu haki yake tu kwa sababu naye aliwahi kuiba zamani? Ndio utaratibu. Sasa shida ya viongozi wa mpira wetu hawapendi kulalamikiwa. Shida ya TFF na bodi ya ligi hawapendi kulalamikiwa. Wanataka tuwa please. Mimi tano tena, wewe wamefanya vizuri. Changamoto hawataki kuzipokea. Kwa hiyo ukiwaambia wana makosa ni ugomvi. Na ndio maana kwenye mahojiano tu mundu juu. Ukiwauliza tu mundu juu unawaprovoke. Kwa nini? Kwa sababu unapobeba wajibu kuna nyakati ngumu na nyakati nyepesi. Sio kila mtu anaelewa unachokisema. Hata hapa tunavyoongea kuna mtu anaona tumechanganyikiwa huko. Sasa huwezi kumzuia, ni wakati wake. Sasa viongozi wawe wanakubali kupokea mawazo tofauti na wayasikilize, wayapime kwenye kanuni. Sasa kama hao wanasema mechi imeahirishwa bila taratibu, wakaeni nao mezani mwambie utaratibu ni upi. Si watauelewa? Kwani unavyoenda mahakamani umeiba? Kuna mwingine kaiba kweli anatamani hata afungiwe polisi pale pale asiende mahakamani. Lakini tunaenda mahakamani tupate ushahidi, tulizishane, kila mtu asikilizwe. Pengine mtu anaweza kumuita mwizi kumbe kabeba kitu chake. Sasa kwa nini hawataki kusikilizana? Ni kwa sababu hawapendi kulalamikiwa. Shida ya bodi ya ligi na TFF hawapendi kulalamikiwa. Tunawafahamu hawa, zinaharibika chaguzi za mikoa, wanaingizwa wajumbe hawana sifa. Leo kuna uchaguzi umefanyika Singida, Shinyanga. Mjumbe wa darasa la 7 kawa kamati tendaji ya mkoa, wakati kanuni inataka mtu awe form 4. Uchaguzi umeendeshwa na wajumbe ambao sio wajumbe. Wajumbe muda wao umepita. Wanafanya hivyo vitu. Sasa unadhani huo mpira utaenda katika muktadha gani? Haya ndio mapungufu tuko nayo.
Mpira wetu umetoka kwenye mashirikisho umehamia serikalini. FIFA wenyewe wanakuambia kwamba siasa na serikali haihusiani na mpira, licha ya kuwa ni sehemu ya pati ya mpira ndani ya nchi. Tunaona mpira wetu unakuwa na afya au tunapoteza sifa za FIFA kulingana na matukio yanayotokea katika ligi yetu?
Serikali haitoingilia maamuzi, itawashauri tu. Na kibaya serikali kufanya maamuzi. Na hawa watashauriwa. Na nikienda mbali, viongozi wa bodi ya ligi na TFF hawa wako radhi tuharibu mpira wetu, ila wao waendelee na misimamo yao.
Wapo
Radhi tuharibu mpira wetu. Yaani wako radhi viongozi wa TFF na bodi ya ligi tuharibu mpira wetu, waendelee na misimamo yao. Kuharibu mpira wetu, unajua Yaani tufikie hatua mpaka serikali iingilie kati tufungiwe, ila wao waendelee na misimamo yao migumu. Na sio migumu tu, waendelee na ubishi wao. Kwa sababu wanashindwa kulitatua tatizo ambalo wana uwezo nalo, wanaligeuza haliwezekani. Kwa nini hawataki kusikilizana na mtu anayewalalamikia? Wanaona kila mtu anayelalamikia kwao ni muhaini. Ukilalamikiwa tunaona huyu snitch huyu. Sasa ngumu nyakati hizi kuongozwa na watu ambao hawataki kulalamikiwa, wakafanya shughuli zao za ofisi za majumbani kwao. Sio shughuli za umma kama hizi za mpira, utalalamikiwa tu. Sasa kama wanaenda hivi, mimi nakuthibitishia. Si mnasema Young Africans wanaweza kana nini? Tunaweza tukafungiwa na FIFA sisi.
Mkalaboko.
Bwana, nisikilizeni. Hoja haitakuja kuishia sasa. Si hoja si mnasema Young Africans. Si mnasema Young Africans. Hawa wakifika dabi haijachezwa tutafungiwa na FIFA hapa. Sasa wanaotaka kucheza ligi wataenda kuchezea ligi majumbani. Tunakokwenda hawa viongozi wanaodhani wataongoza mpira kwa hisia zao na utashi wao, tutafungiwa na FIFA. Chukua kwangu mimi ninachokwambia. Kama tutakwenda hivi, hiyo tarehe 15 dabi itapangwa, watu wanashangilia ipangwe, tutafungiwa na FIFA. Serikali itaingilia kati. Na mimi nasema serikali iingilie kati, bora hata tufungiwe na FIFA. Walio kutufungia tukiwa tumesawazishana, maana sisi wenyewe kuelewana hatuwezi. Na nakueleza kama tutakwenda hivi mpaka hiyo tarehe 8 tutafungiwa na FIFA hapa. Kwa sababu viongozi hao wameamua kushupaza shingo. Viongozi wa Young Africans wa bodi wanashupaza shingo, hawataki kukaa kumaliza tatizo. Sasa tukienda hivi tutafungiwa na FIFA.
Watu wengi wanaenda mbali zaidi kusema kwamba viongozi wa Young Africans wana uweledi na wanaelewa chochote wanachokifanya. Hii kwetu inatupa taswira gani kwa baadhi ya viongozi ambao wanaongoza vilabu vyetu hivi Simba, Yanga pamoja na vilabu vingine vya ligi kuu? Licha ya kuwa Yanga wanakazania msimamo wao kuto kushiriki hii mechi, licha ya kuwa kwamba wana uwezo kwenda kushiriki katika hii mechi.
Uhuni ndio unafanya watu wasiaminiane. Mkiwa na uhuni, na uhuni ni kutokufuata taratibu. Hatufuati taratibu, ndio maana watu wanakuwa waaminiani. Sasa tungekuwa tunafuata taratibu tungeaminiana. Ndio tatizo lililokuwepo. Ndio maana nikakwambia kinachoendelea tutakuwa tuhojiani hapa mpira tena. Tutakuja kufungiwa na FIFA hapa. Kwa sababu tulikofikia kuna watu wanadhani kuongoza mpira ni maisha yao. Wanaongoza mamlaka ambazo wamepewa na watu.
Taarifa ya bodi ya ligi imetoka saa 12 alfajiri ya leo hii kusema mechi ya Simba na Yanga ipo tarehe 15. Licha ya kuwa kwamba Yanga wamesimamia msimamo wao kuto kushiriki. Mpaka sasa hivi ni klabu moja pekee iliyoposti mchezo kuwa utakuwepo, ambao ni Simba Sports Club. Young Africans hajashiriki hata kuposti huo mchezo. Maana yake hawautaki tena kuposti wala kupromote.
Sio hawautaki, ni mchezo ambao wanapinga uliahirishwa katika njia za haramu. Yanga. Simba wanaona sawa kwa sababu walijibiwa mchezo umeahirishwa. Ya Simba wako sahihi tu. Yanga hawakubaliani na maamuzi. Yanga wanataka mchezo tarehe 8 uliahirishwa kwa kipengele gani? Kwa kanuni gani? Hiyo jibu halijatolewa na bodi ya ligi. Ila bodi ya ligi wanaendelea kupanga mechi nyingine. Yaani wewe unapigwa unaliwa, alafu unalia, alafu unaambiwa twende tuendelee na safari.
Hapo hapo watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba Simba wamejiweka pembeni kwa kuwa issue haiwahusu. Young Africans wanaotana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na kamati ya ni bodi ya ligi hususan. Yanga na bodi ya ligi hawaelewani sasa na shirikisho la mpira hawaelewani kiafya wa kimpira, licha ya kuwa kwamba wote ni wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Wallace Karia kama rais wa shirikisho wa mpira wa miguu Tanzania na rais wa klabu ya Young Africans na ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, wana kitu gani cha kukifanya ili kuondoa matatizo yote haya katika mpira wetu na mechi ya tarehe 15 ifanyike Simba na Young Africans?
Hili jambo limekuwa sio la mtu tena. Hili jambo la kitaasisi sasa. Young Africans sio Hersi peke yake. Young Africans ni taasisi, ndio maana na maamuzi yao ya kamati tendaji. Wallace Karia ni rais wa TFF, ndio maamuzi yao mpaka na bodi ya ligi chini. Hoja hapa ni changamoto za kwenye taasisi zao na misimamo yao. Hersi ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Nafasi yake ni pindi anapokuwa huko Afrika. Akiwepo hapa ni mwenyekiti wa Young Africans, ni rais wa Young Africans. Kwa hiyo huu ni mgogoro ambao upo kwenye taasisi. Kwa hiyo ni tofauti yao ni misimamo ya hizi taasisi, wala sio mtu na nafasi yake.
Kwa kumalizia tu, kocha Zuberi Mkalaboko, kama Young Africans hatacheza au hatashiriki katika mchezo huo tarehe 15 Juni, nini hatma ya Young Africans katika hilo?
Nafikiri kanuni siko wazi, watanyimwa alama, watakatwa alama 15. Ndio hatima. Kanuni sipo wazi nasema. Kwa mujibu wa mpango wa bodi ya ligi ni kuwakata alama Young Africa.
Huo ni mpango wa bodi ya ligi.
Kwa mwanao, kwa kanuni si ndio ipo nakata alama. Kama wakitaka hivi ilivyo, watakata alama kwa sababu si hawatakwenda hata timu uwanjani.
Mkalaboko, hapo hapo nikuongezee, unaamini kwamba Young Africans wataingia katika mtego wa kukata alama na kushuka daraja katika ligi yetu ya sasa na kanuni za ligi zitapata kumkata Young Africans?
Kama hawatakubaliana mpaka hapo muda ukifika, kwa sababu hatujui nini kitatokea. Kama jambo halitotatuliwa na msimamo wao ndio huu tuliousikia. Sasa kama msimamo uko hivi na hujatatuliwa, si ndio wataenda kufanya hivyo?
Kama watasikilizwa hapa katikati watatuliwa hivyo. Mimi nategemea mimi, lakini inaweza ikatokea busara ya hapo katikati kuwaunganisha, kwa sababu hao wote wameonekana wana wazimu, hawaelewani. Yaani wote kama kila mtu kapagawa, unajua wazimu ni kupagawa. Hao wote kama wamepagawa, atatokea mtu awaunganishe. Kwa viongozi wa mpira wetu nao wamepagawa, huku nako Young Africans ndio wamesimama, atatokea mtu awaondoe wazimu wa kupagawa, watulie. Umeelewa? Wakaenda kutatua, kwa sababu wao wenyewe wameshindwa kuonekana na busara. Na sisi wote waandishi wa habari tuache uchawa. Uchawa. Hebu tuzishauri mamlaka ziwasaidie hawa watu. Hawa watu washazoea wapambe. TFF wanapoteza na wapambe, bodi ya ligi wanapoteza na wapambe, Young Africans huku wapambe, vurugu zimekuwa nyingi, warudi kwenye kuangalia mustakabali wa mpira wa nchi. Rais Samia, waziri wa michezo, viongozi wetu na busara na hekima, wasaidieni hawa watu hawa. Chawa, haya ni matokeo ya chawa na kupenda kusifiwa. Sasa kila mtu anataka kujitafuta usahihi. Walifanyia kazi swala.
Sisi tukushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.